Raila has died. But it's sad that most people, especially from my community, they didn't know who was Raila Amolo Odinga. I started supporting Raila in 2016. That time, there were very few people in my community who were supporting Raila. And I made decision to unearth, to gather information, to know why Raila is being said to hate Kikuyu community, that hatakai kuona Wakikuyu. In my research, I realized that the personal lawyer advocate for Raila Amolo Odinga was Mwangi from Nyeri. Nikajiuliza, kama mtu huwa anadharau Wakikuyu namna hiyo, can you take a Kikuyu to be your personal lawyer? You know what it means to have a personal lawyer? It means a person you can entrust with your own life. But he entrusted Mwangi from Nyeri to be his personal lawyer. One day nikaenda function and I saw an elderly lady who was serving Raila maji na anamserve pia chakula. And I asked a person, who is that lady? I was told that lady is called Mumbi Ngaru. She has been with Raila for a very long time. She was the mayor. Then nikaanza kujiuliza, if this guy called Raila hates Kikuyus that much, yeah, and has entrusted his own life to a Kikuyu, Mumbi Ngaru, ati yeye ndiye anampe maji, yeye ndiye anajua chakula atakula. Then I was like, don't tell me I have lived a lie, that I grew up thinking that Raila hated Kikuyus. Then one day, nikasema, let me visit his office. I was a young person. Kwenda kwa ofisi yake, I found another lady who was talking Kikuyu. Nikauliza, na yeye ule ni nani? Because I was doing my research. Nikaambiwa that one is the daughter of JM Kariuki. That Raila took the daughter of JM Kariuki, akamwajiri kwa ofisi yake. Because maybe kazi ilikuwa imekosa, or maybe because he felt something for JM Kariuki, akamwajiri. Then nikajiuliza, does it mean Raila hated all Kikuyus, but he loved specific Kikuyus? I did my own research and came to realize even the billionaires in Mount Kenya that time, 2017, walikuwa akina SK Macharia. All people were confident and supporters kwa hali na mali of JM Kariuki. Hiyo ni ile time tulikuwa tunasema ati Raila akikuwa president atanyang'anya Wakikuyu mali yao yote. But that time unashangaa that the Kikuyus wenye wako na mali, billionaires, walikuwa na support Raila Amolo Odinga, akina SK Macharia. And they have supported him, not that time alone, they have supported him for decades. I came to realize even other billionaires walikuwa wanaitwa akina Jimmy Wanjigi, watu ambao wako na kila kitu, they were supporting Raila Amolo Odinga. Then sisi wenye hatukuwa na anything ndio tulikuwa tunasema ati Raila akichukua president atatunyang'anya kila kitu. Then one day Mungu akanisaidia, nikapata chance ya kwenda kukaa na Raila chini. Then I was told to take a book, a notebook and a pen, because I was meeting Raila. So nikaenda na notebook na pen. That time I was very mad. It is after 2022 election that the Kikuyus, they did not understand that Raila did not hate them at all. That all this time, it was propaganda. When I sat with Baba, I told him, you know, our people from Mount Kenya, sadly, they didn't even know who Raila was all this time. That time nilikuwa naongea na uchungu sana. It was after 2022 election. Baba akaniangalia. Then when he was talking, he told me, no, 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 there is nothing wrong with the Kikuyu community or Mount Kenya. Akanipea story that date back to 1950s when the British decided that Kikuyus and the Luos will never be on the same line. Akanipea story even how Ambrose Ofafa was killed by the British. Ndio wawekelee waseme ni Wakikuyu Mau Mau who have killed him, na wakaanza kudrop leaflets usiku wakisema Mau Mau have killed Ofafa. Ofafa is named after Ofafa Jericho. He was a prominent Luo politician that time. It took Jaramogi Oginga Odinga huyo usiku yote kwenda to the Luos to tell them that hii game inachezwa na the British so that they can divide and derail the war against them and to derail our independence. Then I asked them, what happened between the Jomo and Jaramogi? He told me it's a wrong story. He told me that time, Kenya, the head of intelligence was a Mzungu. And before they knew it, it was too late that yeye ndiye alikuwa na pull the strings za ku make sure these people will never read from the same page in as a president and the vice president.
He gave me so many stories about our communities, where it has come from, to 1992, 1982, to Kibaki Tosha, how it happened, how they worked together. And after all, he told me, one day, those things will come, na hiyo vitu zitashindwa kudivide our people again. I looked at that man with the love that he had, even when people did not support him in 2022. He told me no. They gave me massive support. Over a million people supported me. I'm very grateful. For me, I remember Raila Odinga as a man who had a very great heart. And sadly, he has gone to the grave, and many people, especially from my community, they never understood who was Raila Amolo Odinga. Rest in peace, Jakom.
The generation that once chanted, "We are tribeless," ni nyinyi ndio sasa mumekuwa wale sugu kuliko hata wazazi wenyu na mababu wenyu. Like what the fuck is going on on this nini space right now? I have seen people fighting, not old generation, ni young. Unaangalia profile ya mtu unaona aka ni kamtu kenye kako 20, 21, 22. Ati Mkale sijui nini, sijui Mjaluo sijui nini, sijui Wakikuyu mtaona. Hakuna kitu Wakikuyu na Wakale wataona yenye sisi Wajaluo tutaona. Bei ya vitu zikipanda zinapanda kwa sisi wote. Hii nchi kama haitakalika juu ya huyo dikteta ni kwetu sisi wote. Hakuna, haitachagua. Ati sasa wewe Adhiambo songa kando. Wewe sijui Korir, wewe sijui Wanjiku, wewe sijui nani kuja huku. No, it will be for to all of us. Haitachagua. I've seen some of you even saying, oh, vote yangu ilikuwa ya baba na ndio hivyo sitawahi piga kura. Nani amekwambia ulikuwa unapigia baba kura? Kura yako ni yako. It is your vote. You are voting to make your life right. Okay? Si juu ya baba. And let me tell you one thing. Kama hii nchi haitakalika, familia ya Raila iko na funds za kutosha za kuwatoa kwa hii country kwenda kuseek refuge kwingine. Wewe utaenda? Hey, ulikuwa unavotia baba. Na sasa juu baba amekufa, you are never going to vote again. But wewe bado uko mzima, baba ako 6 feet under. Unaona penye anaenda kuzikwa kwanza. Ukikufa sasa unaenda kuzikwa wapi? And you think that, oh, vote yangu ili... You were not voting for Raila. You were voting for your tribalistic and egoistic mind that you feel like your kura cannot go to some other tribe. Juu apparently if Raila got the seat, Wajaluo angekuwa kwa kiti. Hakuna Mjaluo angekuwa kwa kiti, ni Raila angekuwa kwa kiti. Nigga, snap out of that. Nini. I know saizi ni kubaya, you guys are mourning and I respect that 100%. And that's the reason why tumesema okay, wacha tupatie wenye wana mourn the space to do it peacefully. Me don't even have a problem. You wallow, cry, do whatever it is that you want to do to just, mourn somebody that you loved and respected, okay? As long as you're not causing harm to other people. Could man, we fanya kenye unataka kufanya, unataka kuroll, do it. You have lost somebody that you respected and we respect that. Now, on the other hand, pia, allow us who are not in that moment just be like, yeah, we don't feel it and we are not going to feel it. I have not that we are heartless, but it's just like wengine wetu we don't forget so easily. Me what we, tuko na kina baby Pendo kwa tuko na a lot of things that when we remember we are just like, yes, that is how we feel. And you guys are supposed to also respect that. The way tuna respect time yenye mna mourn, respectini sisi pia time yetu. You're just like, no, maybe it will hit us huko mbele, as a lot of you guys are saying. But I also don't see that. I'm just like, yeah, Raila did a lot of things for this country. Venye alisaidia ndo venye alicause harm. You get? And that, lakini najua that is a conversation that you guys don't want right now because mko kwa hiyo, moment, and it's okay. But hii ujinga tumeanza kama Gen Z ya kujidivide. Hiyo puzi tuache, snap out of whatever it is that you are in. Snap out of it. Raila ameenda, but country bado iko hapa na nyinyi bado mko hapa, and we need to man, mi hata sijui nitawashow aje, but familia ya Raila amewaacha ka amewapanga. Hiyo ujinga yenye tunataka kufanya ati sijui, oh, mimi yangu imeenda na no. Ebu mazishi tunaenda, twendeni mazishi, tusindikize Raila with the all respect that he needs, and tukirudi bills 8 zimepitishwa.
Dikteta ameshasema sasa ukiongea kwa internet naone imbambi hivi, ana flag hiyo kitu. Na we bado unataka tukue divided. We bado unataka kunikasirikia juu mimi I'm not mourning Raila. Man, I thought we are a generation that lets people do what they want. Like, yeah, hiyo ndio inakubamba fit, I respect that. But venye tumeanza kubehave hivi, ati ukiona sahi Wanjiku kwa comment, it's just like, ukiona Kipkoech kwa comment, ni nini, nini, nini. We need to be like this. Or else. Or else. Hapa mbele. Mnasema tio venye Raila ameenda ndo watu wataona. Raila venye ameenda na tuendelee na hii ujinga yenye tumeanza ya sijui I'm never going to do what, ndio tutakaona vizuri. So let's snap back. Nepal way is loading and it needs unity. This separation is not going to take us anywhere. The division that we are trying to bring is only giving our watu. Unaona kina Kasongo penye wako sahi, wakiona hivi, they have people on the internet who are telling them what is going on. It's making them happy because that is what they wanted. The division. We are the only generation that had tried to be one thing. Tukiendelea hivi, if we continue like this, hey. I was not supposed to talk about these things because I am somewhere and nimekuja tu huku, nimeletwa huku to just relax for a few days and then nirudi at least kama my cup has been filled. Hata kama ni halfway, because the year has been draining. So guys, yangu ni kuambia tu, Raila ameenda, familia yake imepangwa. Kukiwaka moto Kenya leo. Shwe! Si unaona alienda kutibiwa India. Wewe sasa ukigonjeka, SHA hata haifanyi. Na bado unataka kutuambia nini? Mkuwe na siku njema.